Ni 4G.
Yeah, 4G.
Mnara umesoma 4G. Kwa nini 5G imekataa leo kusoma leo? Shida ilikuwa nini?
Kwanza tuliwaheshimu wapinzani kwa sababu mpira wa miguu lazima, title ya kwanza lazima umheshimu mtu ambaye unacheza naye. Mtibwa ni timu mzoefu. Kwa hiyo nikuja na plan namba 2 na namba 3, yani kumpiga 5G, lakini kuipata hii 4G kidogo kwangu ni fair kwa sababu hata mimi mwenyewe simu yangu natumia 4G. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kushukuru. Hata huyu mtazamaji ambaye anaenda kuangalia Kishamba TV, maana yake kwamba anaona football ambayo imechezwa. Kitu cha kwanza ambacho nimefurahi sana, ambacho naweza nikatoka hapo mpaka Tabata kwa kufurahi, ni goli lililofungwa na Skudu Makudubela, waziri wa raha huyo hapa. Hili goli mimi bana, mimi kiukweli kuna benki fulani inanidai milioni kama 4 hivi. Nimepigiwa simu juu pale sasa hivi bwana, benki ile imenisamea ule mkopo wa milioni 4 kwa lile goli tu la Skudu Makudubela, lile goli, kwa sababu yale magoli yalifungwa mwaka 1900, nimesahau kidogo, Maradona ndo alifunga magoli kama yale.
Magoli kama yale.
Yeah.
Bwana wana Yanga mlikuwa mnalia sana kuhusu rotation, leo imefanyika hapo kasoro mtu mmoja tu, kiungo nungu nungu hajaingia uwanjani, lakini kila kitu mlishokuwa mnalilia kimefanyika leo. Ile rotation ya Gamondi kwanza umeionaje?
Mi na mtazamo tofauti na wao. Of course timu ambayo inakupa ushindi huwezi ukaanza kuibomoa bomoa tu ili mradi tu kwa sababu umewasikiliza watu wawili watatu wamezungumza, hapana. Mwalimu yeye ana ujuzi wake na ndio maana sisi kumleta hapa, ana plan. Akishatafuta kikosi chake cha ushindi, hao wengine ambao wataingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, hao wasiingie kabisa, huwa ni sehemu ya kawaida tu. Umeelewa? Kwa hiyo hata makocha wakubwa ambao umewafano Guardiola, Ferguson, kikosi cha ushindi huwezi kusema eti kikosi cha ushindi kinanipa mimi nianze kubahatisha hata, hapana. Kuna mechi moja kama mashabiki wa Yanga wanaikumbuka, tulicheza na EF. Tukaanzisha baadhi ya wachezaji kadhaa kadhaa hivi, sitaki wataje majina. Mechi tulipotea. Tukaja tukarudia lile kosa lile lile. Mwisho wa siku hao ambao wanakuambia chezesha watu fulani, hao ndio wanakuja kukusomea. Kwa hiyo sisi tumwachie mwalimu aipange timu anavyotaka yeye. Sisi tumemwamini na sisi ametuamini. Of course wachezaji ndio wanayekaa nao kambini, wachezaji ndio wanaojua yupi ambaye anaperform vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo tukiingilia zile maamuzi ya mwalimu, of course tunakosea mpira wa miguu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hii ndio timu yao na yule ndio mwalimu wao na sisi ndio mashabiki wao, watukubali tu.
Bwana, mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi wanajiuliza Medeama alipataje sare kwa huu mpira unaopigwa huu?
Yale yale kwamba kutomheshimu mpinzani. Mimi niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi tutakwenda kwa hatua moja baada nyingine. Tunamheshimu mpinzani alafu tunakupiga. Tunakuheshimu alafu tunakupiga. Na niwaambie tu kwa hili pira ambalo limepigwa leo ukijumlisha na pira kandi la jana, kuna kitu watu kishawaingia kichwani. Sana sana nisikilize, ukijumlisha pira hili la leo na pira kandi la jana, kuna kitu ambacho watu kimewaingia masikioni. Kibaya zaidi ni kwamba ujumbe ukikufika, kuna baadhi, kwa mfano niseme tu au nimtaje jina tu, msemaji wa Simba. Kuna muda anajifanya the comedy kuepusha mambo ambayo yanatokea Yanga. Akitokea jambo zuri Yanga, anajifanya the comedy kucheka cheka. Niwaambie tu dawa ya goli 9 ipo.
Dawa
ya goli 9 ipo. Labda wawe wameshaanza kumhesabia hatua. Lakini dawa ya goli 9 ipo. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna mtego sasa hivi. Tukikuwekea mtego lazima unase. Mtibwa tumewekea mtego kipindi cha kwanza. Wakaingia kwenye mfumo. Ilifika kipindi cha pili tukawekea mtego. Unajua bridge brother? Ogopa sana hiyo kitu. Huwezi kuweka bridge kama hujui mpira brother. Umeelewa? Kuna mchezaji wao bana, sikiliza. Tulitrend sana kwa kuteka airport. Paka bridge na wewe. Kumbe mtego brother.
Bana, sasa tunatuma ujumbe gani kwa Medeama kwa sababu mechi inayofuata ndio hiyo ya kimataifa?
Niwaambie tu mashindano ya kimataifa, usiposhinda nyumbani kwako, jua nyumbani kwetu sisi tunakupiga. Sababu gani? Tumeona timu nyingi za mashindano ya Champions League, shirikisho. Yaani sana timu za Afrika huwa zina focus kushinda nyumbani. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga, silaha namba moja ya kumfunga Medeama nyumbani ni sisi, mimi na wewe na wao. Tujaze uwanja ule, maana yake tumpe mchezaji pumzi ya 12. Maana yake ni nini? Tukishaingia tukishajaza ule uwanja, wachezaji washatuambia sisi sasa sisi kazi yetu ni moja tu. Medeama anakufa goli 3 bila.
Kwisha habari.
Kwisha habari.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana sana.